Karibu sana kwenye episode ya 6 mtazamaji. Sinema kwa Kiswahili utasema mapenzi na shule. Na katika episodi hii utanisamehe pana maeneo machache ambayo hayana sauti. Lakini sinema yetu inapoanza basi mtazamaji, katika episodi ya 6 utaona hapa palikuwa na tukio moja la ajali. Na aliyepata ajali hapa kijana huyu tunamtambua kwa jina la Baek Juha. Ni yule kijana mahiri kabisa katika mchezo wa boxing. Anajua kweli kupigana. Na kijana huyo ndio huyo ambaye tunamwona hapa. Hapa basi tunampata akiwa pamoja na Kwon Mina. Binti akamwambia, siku ile nilikuwa nataka nikwambie ya kwamba mimi na wewe basi, yani mahusiano mimi na wewe basi. Basi alipomwambia hayo maneno akamwambia, lakini ni kwa nini umeamua kuja kuniuliza tena? Yani lengo lako hasa lilikuwa ni kitu gani? Au labda pengine ulikuwa una nia gani? Au labda na wewe pia ulikuwa umedhamiria kwamba tuachane kama nilivyofikiria mimi? Kwa hiyo wakati amemuuliza hivi kijana, unaona naye pia alikuwa anasikilizia, yani kwa sababu si kitu ambacho alikuwa amekijiandaa nacho sana. Kidogo basi basi likawa limepita, na hapo basi inabidi wapande basi kuelekea maeneo wanayokwenda. Kama unavyoona ni mabasi haya ya mwendo kasi. Tunafurahi kuona hata katika nchi zetu za Afrika maeneo fulani fulani ikiwemo na Tanzania pia magari haya yanapatikana. Kwa hiyo basi kila mmoja alienda akakaa katika siti yake. Na alipokuwa amekaa katika siti yake, binti huyu alikuwa anatafakari mambo mengi katika moyo wake ya kwamba anatamani watu wote ambao wamekuwa wakimfikiria vibaya waelewe kwamba yeye ni binadamu kama binadamu wengine. Sasa binti aliposimama namna hii kidogo bwana, basi kidogo likashika breki kwa ghafla. Palikuwa na mama mmoja mzee anavuka. Sasa mama huyu unajua tena macho yameshakufa. Kwa hiyo unakuta hata kuona vizuri hawaoni. Unakuta wanatazama tu wanapoenda bila kuangalia kama kuna gari na. Basi ilikuwa ni almanusura tu, maskini ya Mungu. Kwon Mina angejigonga vibaya na kuumia. Lakini basi mrembo huyu kawa basi kwa namna moja au nyingine basi kwenda kumsaidia kijana Baek Juha, kwenda kumsaidia Kwon Mina. Basi tangu hapo akawa wameamua kuketi pamoja. Walipokuwa wameketi pamoja, kijana Baek Juha alimwambia Kwon Mina, mimi pamoja na yote ulioniambia, lakini sijakata tamaa bado.
밴드라도 하나.
Basi akamwambia, lakini inabidi uelewe, maana yake nilichokuambia si kitu cha kuchukulia masihara. Inabidi uelewe, nimemaanisha. Unajua mwanamke anapoamini, anapomaanisha au kusema kwamba mmeachana, basi ndio hivyo. Lakini kidogo basi ilipofika hatua chache mbele likawa bana limepata hitilafu.
아이,
Dereva anashuka anasema, sasa nini tena kimetokea?
한 번도 안 이러더니 이게
Ah, jamani, hii kitu bana tumerekebisha, ilitakiwa ikae hata miaka 10. Sasa hapa nani atusaidia? Kabidi kwenda kuwagongea kwa dirishani.
저 차 망가졌으니까 그 내려서 다음 차 타. 학생 내려. 네?
Anawaambia, hebu tafadhalini shukeni mtafute usafiri mwingine, hata taksi au kitu chochote.
사고 현장.
Hapa sasa tumepata ajali kidogo, inabidi niendelee kurekebisha gari. Baada ya dereva kuambia vile, basi ilibidi waanze kupiga mguu taratibu, wanatembea. Kijana Baek Juha akaanza kumwambia Kwon Mina, unajua ni muda mrefu hatujapata nafasi ya kutembea hivi kama tunavyofanya sasa.
미치겠네 진짜. 어? 어?
Ilipofika majira fulani, basi mvua ikawa inataka kunyesha. Kwa hiyo sio inataka, inanyesha. Basi ilibidi wasogee kando ili kujikinga na mvua. Na walipokuwa wameketi pembeni, basi binti kutokana na ile baridi, naona homa yeye ni chap tu kumkamata. Wakaanza basi kuvutavuta muda, lakini kijana ilibidi kumfunika na koti lake ili basi mtoto wa kike asipate homa. Kusema ukweli bwana, Baek Juha licha kuwa kijana mmoja mkorofi anapenda kupigana na wenzie na mambo kama hayo, lakini tumpe tu maua yake. Ni kijana ambaye kusema ukweli anayejua mahaba, utoto utoto sana hana.
뭐가 그렇게 좋아?
Sasa binti akamuuliza, sasa wewe unafurahia nini mvua?
이잖아.
Yani huoni kama hata hii mvua inavyonyesha ni mkosi kutokana na mimi?
나랑 헤어져.
Akamwambia, kwa nini kwanza hata hivyo unakataa kuachana na mimi wewe? Basi kijana akamwangalia akamwambia, mimi ninachokiona ni kwamba nina historia ama kumbukumbu nzuri sana na wewe.
우리 만나면서 나쁜 일
Akamwambia, mimi ninapokuwa na wewe unaona matukio mengi yanaendelea kutokea, matukio ya hovyo hovyo. Akamwambia, unajua nakumbuka vitu vingi sana.
아닌데.
Na hata hivyo nataka nikwambie wala hujakosea jambo lolote.
것 같아.
Hakuna lolote ambalo umekosea. Basi kijana alikuwa anamtakia binti hali ya utulivu, kumfanya moyo wake utulie. Basi mabibi na mabwana walipiga story na alimtaka binti aelewe jinsi anavyojisikia kwake.
비는 금방 그쳐.
Anamwambia usiwe na shaka, mimi ninachojua baada tu ya muda mfupi gari litapita tu hapa
안 좋아.
오빠,
na tutaondoka hapa katika hali ya ubaridi ubaridi, mambo yataendelea tu vizuri.
나 사실 그날 약속 장소 갔었다.
Akamwambia ninajua kilichotokea siku ile ambapo hatukuonana. Hasa hapo anamaanisha anajua kwamba siku ile hawakuonana kwa sababu kuna ajali ilitokea. Ukweli ni kwamba walikuwa kumbe wamekubaliana wakutane, na basi walipokuwa wamekubaliana wakutane, kwa bahati mbaya sana basi kijana alipata ajali ya gari. Ni hizi siku ambazo mimi na wewe hatukuona ni nini ambacho walikubaliana, lakini inaonekana walikuwa na miadi ya kukutana. Sasa katika kukubaliana kwao, kwa bahati mbaya basi kijana akawa amepata ajali.
그때 생각했어.
Anamwambia siku ile nilijisikia vibaya sana.
예,
Nikaanza kujiambia kwamba labda pengine basi ile pia ilikuwa imetokea ni kutokana na ulikuwa unakuja kuniona mimi.
다고.
Lakini pia nilifika hospitali nikataka nikwambie hata angalau basi samahani,
그때라도
오늘 우리
lakini nikashindwa. Anamwambia hata hivyo na mimi nilisubiri sana. Binti anamwambia unisamehe sikuweza kuingia pale ndani. Basi rafiki yake na Kon Mina, I mean na Baek Juha akaja na mind mshikaji.
네 여친은 안 오냐? 아, 네 여친 안 오냐고.
Hivyo wewe mjinga utaelewa, yani ni mpaka lini utakuja kuelewa? Yote umeumia kwa sababu wewe msichana.
아, 사과
Wewe nimeshakwambia ilikuwa ni ajali tu.
모르게 해달라고.
병신
Alafu hakikisha kwamba yule dada hajui kama
새끼야.
nimepata ajali.
너무 배고파.
Kwambia sasa sijui iliweje. Wewe mbona unanitia hasira mimi wewe? Basi wakiwa wameendelea kukaa pale, binti kumbe alikuwa anasikia kila kitu hapo nje. Kwa hiyo unaona bana.
안 해?
Wakati huo basi akamwambia ninajua kwamba ulikuja lakini labda uliogopa tu. Akamwambia ndio, nilisikia kila kitu mlichokuwa mnaongea na nilikuwa najua kwamba basi hofu yako kubwa ilikuwa basi ni kuniona nikiwa katika hali kama hiyo nilikuwa nimekuja nayo. Jamaa akamwambia basi tusahau hayo yote. Binti akamwambia hapana.
일들이 다 나 때문이어도 괜찮냐고.
Akamwambia hata hivyo ni sawa tu ikiwa mambo hutokea na yanatufanya tuwe katika hali ya sintofahamu. Mimi mwenyewe sikutegemea kwamba watu watakuja kunichukulia namna hii. Basi binti akaanza kulia. Basi kwa hiyo kijana naye ikabidi kujikaza, anamwambia sikiliza nikwambie, sio kwamba mimi niliumia kwa sababu yako bwana.
괜찮아. 아니야. 다 괜찮아.
Hebu tulia kidogo, mambo yote mbona yako poa tu. Mimi kuumia kule sikuumia kwa sababu yako wewe. Kuna mtu tu mzembe ndio alisababisha ile ajali. Sasa natumai kwamba utanielewa. Unajua hata na mimi pia nimekuwa nikiingia katika vita na watu napigana mara kwa mara. Ni katika kujiondoa tu stress na mambo kama hayo.
아니,
Mwambia kwa hiyo unaona hivyo ni sawa.
어?
난 안 괜찮다.
Basi kijana akamwambia,
미나야.
친구들
binti anamwambia sitaki kukuona tena ukipigana na sitaki kukuona tena ukipishana na watu kwa sababu ya mambo ya kijingajinga, mambo ya ugomvi ugomvi, kukosana kosana, chuki chuki na watu, kuwekeana kuwekeana mabifu.
잘 다니. 아, 좋아. 모르면. 아, 그렇게 말하지 말고 하나. 모르면 그냥 보고
Sipendi kuona kabisa ukiwa na mtu wa namna hiyo. Yaani anamwambia mimi sipendi kukuona wewe unakuwa mtukutu kwa sababu sihitaji pia kuwa na mahusiano na mtu ambaye ni mtukutu. Tafadhali sana nakuomba unielewe kwenye hilo. Unisamehe hapo kidogo sauti imeondoka, lakini itarejea baada ya sekunde tu mbili hapo. Basi binti alipomwambia hivyo kijana alicheka, akamwambia basi sawa, nakubaliana na wewe na nitafanya kama unavyosema. Basi binti kawa anamtazama, anamwambia kusema ukweli hivyo ndivyo ambavyo mimi nataka. Kidogo basi likatokea basi ambalo utakumbuka mara ya mwisho yule mshua alikuwa ameenda kulirekebisha, sasa limeshakaa mkao na mvua imeshakatika. Kwa hiyo basi kijana anamwambia si unaona, nilikwambia tukikaa tu hapa mambo yatakuwa mazuri. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yakaendelea mtazamaji. Basi sinema yetu inaitwa Love in School, ama basi kwa Kiingereza ukikitoa huko kukipeleka katika school, katika Kiswahili huwezi ukasema mapenzi shuleni, ni kama kusema mapenzi na shule. Unajua kuna lugha fulani ya Kiingereza ukitaka kuitafsiri vizuri basi inabidi uelewe zile wanaita ni kama kuna maneno fulani ambayo Huwezi kuyatafsiri moja kwa moja kutoka kwenye Kiswahili kuyapeleka kutoka kwenye Kiingereza kwenda kwenye Kiswahili. Lakini basi yanaposemwa ndivyo yanavyokuwa, yani ndio yanakuwa yamemaanisha kitu cha namna hiyo. Haya basi mtazamaji, hii ilikuwa ni episode ya 6. Tutaelekea basi katika episode ya 7 hivi punde, na nina imani utaendelea kuwa pamoja na mimi kuenjoy mfululizo wa episode wa season hii ambayo ndani yake kuna utamu kwelikweli, yani kuna vitu vingi vya kufurahisha. Tukutane basi katika episode inayofuata, episode ya 7, ili tupate kuendelea kuenjoy. Burudani inaendelea, tafadhali kaa vizuri, kaa karibu na mimi, hakikisha tu umesubscribe, bonyeza alama ya kengele, na ikiwezekana pia mtazamaji, nitafurahi sana na kushukuru nikiona comment yako, unaniambia tu jina lako, kwani unaitwa nani, unaitazama basi season labda ukiwa wapi, mambo yanakuwa mazuri kabisa. Endelea kuwa karibu na Mr Informer, mambo ni mazuri. Basi tunakuja kwenye episode ya 7.